TPSF kama mnavyojua ni sijui hata kuna haja kwa sababu TCCIA mkikutana sina haja ya kuambia maneno. You know them. Nyie ndio mlianzisha TPSF. So you know it was started mwaka huo 1998. Lakini kitu kimoja ambacho labda nataka niwaambie kidogo, hata kama nyie ndio wenyewe hasa ambao mnamiliki TPSF. Wakati ule nyie mnaanzisha TPSF mwaka 1998, kulikuwa na vyama 33 ambavyo vilisaini kuanzisha TPSF mwaka 1998. Na TCCIA katika wale 33, nadhani vyama hivi, hizi chemba za mikoa hizi zilikuwa sijui kama 10 na kitu hivi ambazo zilisaini ile karatasi ya kuanzisha TPSF. Kwa hiyo TPSF actually I would say hata leo ni mali ya TCCIA. Kabisa, yani baba yetu sisi ni TCCIA. Kwa hiyo baada ya mwaka huo 1900 hiyo 1998, leo hii vile vyama ambavyo ni wanachama wa TPSF viko 201. So the growth over the 20 years tumeweza ku rise from 33 to 201. Na hapo bado kuna vyama vingi tunavijua ambavyo havijawa wanachama wa TPSF, na we are still in negotiations, na tunadhani kwamba maybe by towards the other half of the year maybe tunaweza kuwa na wanachama wengine. Kwa mfano FEMATA wanasema kwamba wao wana chama chao kikubwa ambacho wanatakiwa pia wawe wanachama wa TPSF. Kwa hiyo tuko kwenye maongezi nao. Kwa hiyo nataka niwaambie tu kwamba chama chenu hiki ambacho nyewe mlikianzisha mkiwa 33 na majority ya wale 33 walikuwa ni TCCIA, leo tuko 201. Na tunasema kwamba katika 201 tumetengeneza network kubwa kabisa, network ya kuweza kuwafikia wafanyabiashara wengi kupitia wanachama wetu, kwa mfano TCCIA ambao wameenea Tanzania nzima na wameenea kwenye kila wilaya. Kwa hiyo TPSF is a big organization sasa hivi. The network is so huge kiasi kwamba tungekuwa tuko digital, ina maana kwamba unaweza uka click something tu hivi ikawafikia entrepreneurs wengi ambao pia wako hata kwenye vyama ambao sisi ni wanachama. Lakini dira yetu ya maendeleo, dira yetu ya taasisi yetu ni to become an effective apex private sector organization providing focal points for private sector led approaches to Tanzania's economic and social transformation. Hiyo ndio dira yetu. Sasa msiniulize whether tumeshafikia ama hapa, lakini nyinyi mnajua challenges zilizopo katika kufanya biashara Tanzania. Lakini pia sisi mission yetu is to function as an apex and focal private sector organization in Tanzania for promoting private sector development as well as effective engagement with the government of Tanzania and other stakeholders in matters of development policy and in the provision of services to members. Hiyo ndio mission yetu, na hiyo inajulikana vizuri sana, na nipende tu kusema kwamba sina haja ya kuelezea vizuri zaidi, lakini what we do TPSF, you know them, tunafanya business support to members, policy reform proposals, tunawakilisha members wetu kwenye committees mbalimbali, pia dialogue with government. Sisi kazi yetu kubwa ni ku advocate na ku lobby the government to make sure kwamba wana create platform for the private sector ku dialogue. Kwa hiyo sisi hasa hasa ni coordination. We want to coordinate everybody to be able to go into dialogue with the government. Lakini pia engagement with the other stakeholders, we are doing that. We are engaging with the parliament, we are engaging with the judiciary, tuna engage sasa hivi na Attorney General. Yani everywhere where we can have a chance ya kuongea masuala ya business, tunataka kuwepo pale. Then we do several publications including hii hapa ambayo nataka kuilaunch leo is a publication ambayo iko chini ya mwamvuli wa TPSF, na pengine nisema kwamba ziko nyingi ambazo tunazifanya kwa mwaka, lakini kwa leo tuzungumze hii ambayo tunaita Business Leaders Perception Survey. Sasa nachotaka kusema leo ni tunataka kuzindua hii report. Tutaongea introduction kidogo, hebu tuangalie kidogo the enabling environment assessment ilivyo sasa hivi, rationale kwa nini tumefanya hii report na methodology, findings, na mwisho tuta conclude whether the business environment inabadilika, whether the leaders, the CEOs ambao wamefanyiwa hii survey wanasema je, Tanzania inabadilika towards kwenda kwenye friendly business environment. Tutaona with the figures, maana this was a survey na mimi na present the outcome of the survey.
Investment climate in Tanzania. Ndugu zangu wa TCCIA, nikiweka haya maneno yote haya, nadhani you can tell hata mimi bila kusema nina maana gani kuyaweka hapa. Big Results Now, business environment best, government roadmap for the improvement of investment climate in Tanzania, blueprint for regulatory reform, Tanzania National Business Council, working groups, executive committees, investors roundtables, everything. Yaani naweza nikasema tu kwa sentence moja, haya yote yanataka kuachieve kitu kimoja tu. Haya yote tunayofanya haya tunataka kuachieve kitu kimoja tu. Tunataka kuwa na a conducive business environment in Tanzania. A conducive investment climate to attract investors both international and local. Kwa hiyo Big Results Now. Big Results Now kama mnavyojua ilikuwa imetokana na PPD. PPD ambayo tulifanya mwaka 2013 pale Serena Hotel kwenye kikao cha TNBC. Tulipresent business environment paper pale ya na Mheshimiwa Kikwete, and he made the decision that same day kwamba masuala ya mazingira ya biashara yaingizwe kwenye Big Results Now. Kwa hiyo kuanzia siku ile ndio Mheshimiwa Rais aliamua aingie kule. Lakini baada ya kuingia kule, labda mtakumbuka, labda niwakumbushe kwamba baada hii Big Results Now baadaye imekuja kuzaa kitu kikubwa kabisa. Hata kama tutake tusitake, sasa hivi tunasema serikali ya sasa hivi haitaki BRN, lakini BRN imetuachia historia. Nadhani Dr. Olomi utakubaliana na mimi kwamba the blueprint hii ambayo iko hapa chini hapa ilizaliwa kutokana na ile Big Results Now, na ni kazi yetu sisi private sector wote tulidialogue, tukamweleza Mheshimiwa Rais kwamba hatuendi vizuri kwenye investment climate, tunazidi kuporomoka. Akaamua ayapeleke kwenye matokeo makubwa. Na kule tulikwenda Kunduchi, tukakaa, tukatoka na vipaumbele vya business environment. Tulitoka na vipaumbele sita, na cha kwanza kabisa kilikuwa ni masuala ya regulatory reforms, realigning ya hizi regulatory bodies na kila kitu ambacho tulijua with regulations. Baada ya pale tu World Bank wakaanza, tukaunda committee ya kuangalia masuala ya regulatory impact kwenye doing business. Ile imeenda imeenda, baadaye alipokuja Magufuli akaikuta inaendelea, lakini wao wakaichange, wakapeleka wakatafuta maprofesa university wakumalizia kazi ile, ndio ilizaa blueprint. Kwa hiyo hiyo ndio process yenyewe ambayo ilifanya mpaka blueprint ikazaliwa. Lakini business environment strengthening for Tanzania best imekuwepo muda mrefu, whether imeachieve ama haijaachieve, jamani, imekuwepo muda mrefu. Lakini business environment ilikwisha mwaka 2009, mwaka 2008 na 9. Baada ya kuisha ilizaliwa kitu kingine. Kilichozaliwa ilikuwa ni hiyo roadmap. Na roadmap ilipozaliwa roadmap, tulijikita kwenye doing business report ya World Bank. Yaani zile the indicators ya kufanya za kwenye ease of doing business report ya World Bank. Kwa hiyo ilikuwa ina address hivyo. Na nakumbuka kabisa Dr. Olomi, you were there also. Ndio maana nilisema you may be knowing the PSOs more than the PSOs themselves. Kwa sababu Dr. Olomi was very instrumental kwenye hii pia. Na hata follow up kwenye zile thematic task forces ambazo zilikuwa kwenye roadmap. Kwa hiyo best ikafa ikazaa roadmap. Big Results imekufa imezaa blueprint. Sasa National Business Council. General, sijui kama inakufa, sijui itazaa nini. Kwa sababu ukweli ni kwamba we have the National Business Council is a PPD platform the highest of all. Lakini mikutano hatufanyi mikutano frequently. Hatufanyi mikutano frequently. But I believe it is the best form of platform so far. Na wengi sana katika hizi nchi za Afrika hapa za especially ku SADC, Botswana, sijui Lesotho, wameiga mtindo wa National Business Council. They are doing it. Walikuja kucopy hapa, wakaenda wakaufanya. Working groups ziko chini sasa hivi, kuna working groups kama tano ambazo pia zinaangalia masuala ya mazingira ya biashara na viwanda na masuala ya agriculture, kila kitu. Yote hiyo ni kutakia kuitengeneza Tanzania iweze kuwa nchi ya kuvutia, iwe na fursa. Sisi tunasema hii nchi bana, hii nchi tumefika mahali tufike mahali tuseme kwamba tumekuwa na maneno mengi.
Mimi nilikwenda Rwanda last year kwenye mkutano wa World Bank. Nilipokwenda Rwanda kule tukawa Watanzania tulikuwa wengi kama 14. Kila Mtanzania akinyanyuka akienda kwenye podium, hata mimi mwenyewe nilikwenda kule nazungumzia fursa zilizopo Tanzania. Yaani Tanzania tuna gesi, Tanzania sisi tuna peace, Tanzania sisi tuna nini? Yaani oh, more than any other country hapa East Africa. Lakini sasa tulivyoenda kwenye chai, wale wa Rwanda, kwenye Rwanda wale na Wakenya wakatuuliza swali moja tu. Sasa je, Tanzania kila siku mkisema fursa fursa, na akauliza swali, so what? Imewasaidia nini hizo fursa mlizonazo? Mbona bado mnakuwa ranked very low kwenye World Bank doing business report? Mbona bado watu watawa, ana hakuna prosperity? Kwa hiyo hii wimbo wa fursa huu bila kubadilisha ukaleta neema, ukaleta yani ile utajiri, tuseme wealth, kila mtu akawa tajiri. Yani tutaendelea kusema hivi miaka ya sasa, vizazi vyetu vinakazia kusema tu tuna mbuga za wanyama the best in Africa, lakini sisi wenyewe tuko pale pale. Tufike mahali Tanzania tuamue kama nchi kwamba enough is enough. Na nakumbuka kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 3 Disemba 2015 aliwa challenge private sector, akasema, yeye alikuwa anasema kwamba hainiingia akilini kwa nini Tanzanite inatoka Tanzania, lakini the biggest exporter wa Tanzanite duniani ni India. Mr. Mshiu, kama ulikuwepo ulisikia maneno. Anasema haimuingia akilini kabisa. Why? Na akasema nilitegemea nyie private sector mngekaa mseme jamani, tumeibiwa vya kutosha, sasa tuamke tuanze kufanya value addition hapa Tanzania, na Tanzanite ni ya kwetu na sisi lazima tuwe the biggest exporter of Tanzanite. Kwa hiyo mimi nasema tufike mahali tuseme jamani, hii wimbo wa fursa kila leo, fursa kila leo, fursa iwe basi mwisho. Lakini sasa hii ndo hali ilivyo. Kwenye Doing Business Report tumekuwa ranked 144 kutoka 137. In fact kama miaka miwili tumejump kama 12 spots kutoka ile 132 mpaka 144, nafasi 12 ndani ya miaka miwili tu.
Jump backwards.
Yeah, jump backwards. Exactly. Jump backwards kabisa. Sasa huko nyuma wakati tunaanzisha roadmap, tulitaka tu, roadmap unajua nani Dr. Oliver unakumbuka tulikuwa na 193 reforms ndani ya roadmap na tulitaka tufike kwenye double digit. Double digit by 2011. Guess what? Yaani hata ile 3 digit zilizokuwa wakati ule tuzidi, kama anavyosema jenerali hapa kwamba tumezidi kwenda nyuma. Why? Hatujui. Tunaongea kila leo lakini hatujui kwa nini. Wanasema the best reason wanaoisema ni kwamba sisi reform zetu tunakwenda taratibu mno. Yaani tunakubaliana kwenye meza, wa Rwanda wanakuja kukopi tulichokubaliana, wanaenda wana implement. Sijui nini jamani. Ethiopia sasa hivi wa growth rate ya kilimo kwenye Ethiopia pale iko kwenye 12 to 13% growth rate ya kilimo, kilimo peke yake. You know what? Walikuja kuiga Tanzania. Walikuja kuona hawa jamaa wana kilimo kwanza hawa. Na kwenye kilimo kwanza wanasema lazima tuwe na delivery unit ya agriculture, wakaenda waka implement. Leo wako mbali. Sisi bado tunasumbuana sumbuana. Kilimo, in fact general, kilimo kinazidi kwenda chini. Growth rate ya kilimo inakwenda chini. Kwenye hiyo ripoti ya mwaka 2019 kuna improvement kwenye starting a business online, kuna ease of getting credit. Lakini tumeperform worse kabisa kwenye trading across borders. Na mimi ndugu zangu wa TCCIA, mimi nataka leo ni wa challenge kidogo. Samahani mwenyekiti na president wangu, usije ukanitumbuka kule kwenye bodi, maana wewe ni bosi wangu, lakini naomba niseme eneo la trading across border, yani pale ndio mtoto wa TCCIA. Yani pale ndio tunatakiwa tulie. Yani TCCIA pale wakiamka, wakilala, kwa sababu chemba ndio ambayo inatakiwa kudeal na biashara kabisa pase. Sasa matatizo yako bandarini mengi. Matatizo yako bandarini. Sisemi kwenye rules of origin ambazo certificates zinatolewa, certificate huko hakuna tatizo. Huko mnafanya kazi vizuri. Lakini pale bandarini pale swala la kutoa mizigo, kusafirisha mizigo kwenda, kuna tatizo kubwa ambalo mimi nasema jamani, leo tulikuwa kwenye kikao cha PPD. Ombeni Sefue alikuwepo kwenye kikao kama panelist. Ametupa maneno mazito kabisa private sector. Na alikuwa ananiambia mimi, yani Yaani ana point kabisa, anasema nyie private sector mnashindwa kuchukua nafasi yenu kwa sababu you have not been aggressive enough to engage the government. Hatuko aggressive, tunaambiwa lazima tudai chetu. Kama mazingira ni mabovu pale bandarini, tuseme na tuwe, yani tutoke tuseme. Sasa mimi nasema bandarini pale ni eneo letu wote, hata TPSF, lakini hasa kwenye vyama hivi TCCIA pale ndio eneo hasa yani ambalo TCCIA inatakiwa ipalenge hasa ku make sure panakaa vizuri. Kwa hiyo hata sisi tuna mchango kama PSOs ku make sure kwamba tunachangia mawazo ili kupafanya pawe pazuri zaidi. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba bado hatufanyi vizuri kwenye masuala ya mazingira ya biashara.